Tumepitiwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kila mmoja alijikuta ana mabadiliko, na mabadiliko haya sio kwamba alipata neema nyingi akawa na hela sana Ramadhani, au akawa na chochote kikubwa ambacho hakuwa nacho Shaabani au Shawwal, lakini mabadiliko haya ya furaha ni furaha iliyokuwa katika moyo wa kila mmoja wetu pale alipolibeba jina la Allah tabarak wa taala kwenye kifua chake. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na wale walioamini mioyo yao inapata utulivu kwa kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Wanapomweka Allah tabaraka wa taala katika kifua chao, basi ndipo wanapata utulivu wao. Subhanallah, tulikuwa tukishinda na njaa, lakini pamoja na njaa zetu hatukuiacha ibada ya Allah tabaraka wa taala yoyote, si ya faradhi, si ya sunna. Swala tano zilikuwa tukizipata kwa jamaa, na wewe umeshinda na njaa. Vipi leo uko mfungo mosi, huonekani msikitini, ukiulizwa asema njaa bwana. Hii njaa uliokuwa nayo ya Ramadhani kila mchana imekuwaje na leo mchana mzima unakula kaa kuku, alafu ibaki Ramadhani ulikuwa unaweza kumsujudia Allah tabarak wa taala mara tano kwa siku, baada ya Ramadhani iwe imekuwa njaa imekukimbiza. Wapenzi waumini, tukumbuke Allah tabaraka wa taala asema, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtahu, enyi waja wangu nyote mna njaa, nyote mnaweza kuwa katika hali ya njaa. Ni wangapi mamilionia walioko hospitalini lakini chakula hakipiti, na mamilioni yako kwenye akaunti, stoki nyumbani imejaa, lakini aambiwa ananywishwa supu na pua, anaambiwa dripu ndio chakula chake, na huyu ana uwezo wa kula mwaka bila kufanya kazi, lakini kullukum ja'i, Allah asema hii njaa ni yenu nyote, illa man at'amtahu. Pale unapoona umekula si wewe, ni Allah tabaraka wa taala amekulisha. Sasa lipi linalotufanya sisi kipindi hiki kiliokuwa kigumu cha kushinda na njaa, cha kusimama usiku kwa ibada muda mrefu, na njaa hiyo wakati magharibi ukishiba halikufanyi hilo la kushiba ukaingia kitandani, bali ndio wazidi kupata nguvu kusimama na usiku na ibada. Ili kwenda wapi baada ya Shawwal? Ni swali muhimu kujiuliza, na jibu lake la kukupa dawa na ponyo sahihi ni kujua Ramadhani ulikubali kwamba wewe una Allah, kwamba wewe una Mungu ndiye aliyekuleta hapa duniani, ni lazima ni mtii. Baada ya Ramadhani umefuta jibu hili kwamba wewe ni wewe na wewe sio wewe, wewe si chochote.